Kabisa tumempata shabiki nguli na mwanachama wa klabu ya Yanga, Juma Ali Magoma, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema.
Kwema bana, tushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bana. Wewe habari za huko?
Huku kwema, sio studio.
Studio Passion FM tuko vizuri na hii ni maabara ya michezo, uko live mzee Magoma.
Naam.
Bana, wewe ni shabiki na mwanachama wa Yanga.
Ndio.
Yanga amekwenda kule Malawi kachezea kichapo. Uchizi Vunga akawaonyesha uchizi wake, mwisho wa siku kawapa Yanga mtihani, ndio wamerudi nyumbani hapa sasa hawaelewi waweke viingilio waweke bure. Wapo mashabiki ambao pengine wenyewe hawajapokea hali ya bure. Wapo ambao wamesema ni jambo zuri, viongozi wametumia hekima na busara kwa sababu hii ni mechi na shabiki ni mchezaji wa 12. Sasa tukatamani kusikia kwa upande wako, maana yake nawe tunasikia ni kama ambaye mtu hujaridhika.
Kona. Yaani labda nikuzungumzie kitu kimoja.
Karibu.
Ni kwamba mimi nasema kwamba ni kitu cha busara tu walichokifanya.
Ndio.
Na wamefanya hivyo kwa maana kwamba tayari tushapoteza sisi mechi.
Ndio.
Kama tushapoteza mechi, Kilichokuwepo ni kwamba lazima wape motisha wachezaji kwa kuingia watazama.
Ndio.
Unajua Yanga inapofanya vibaya humpati mtu uwanjani.
Ndio.
Hawaendi. Sasa unapoweka wakati mgumu kama huo kutokuwa na washangiliaji ndani ya uwanja, inakuwa ni pigo lingine kwa kutafuta, hasa kutafuta mechi ile tunatakiwa tuvuke. Umeliona hilo?
Na mzee Magoma, unaamini Yanga angecheza kwa mashabiki ambao wangeingia kwa kiasi chao, kwa wingi wao, ama mashabiki wasingeitika? Unaamini Yanga pengine ingepoteza, japo pia mpira mchezo wenyewe haujachezwa na lolote linawezekana?
Tumejipanga. Na kwamba tumejipanga, hata sisi hatupendi ile mechi tuipoteze, kwa sababu kwanza kitakuwa ni kitendo cha aibu. Haiwezekani vilabu vyote hivi vidogo vidogo vinapita, wewe mtu mzima unashindwa kupita pale kuvuka. Unaelewa?
Ndio.
Ni aibu. Kwa hiyo sisi tumeamua sisi wenyewe. Tumeamua sisi wanachama wale wa zamani ambao tumewekwa pembeni na uongozi, lakini sasa tumeona kwamba ile klabu sio mali yao, klabu ni mali yetu sisi.
Ndio.
Tunapofungwa Yanga, si asemwe kwamba kafungwa Magoma au kafungwa Engineer, ni kwamba wote tunapata aibu ile. Sawa. Kwa hiyo tumeamua kwanza tuitoe hii aibu, sawa? Alafu baadaye sisi yule tutamsimanga, tunajua jinsi ya kumsimanga kwake. Kwa sababu ile klabu sio mali yake, klabu ile ni mali ya wanachama.
Kwa hiyo nyinyi,
Sawa?
kwani wewe anakukwaza wapi? Mbona anaendesha klabu kwa weledi, busara na hekima kama hivyo? Unaona mashabiki sasa wataingia bure, si ni yeye ndio rais?
Wewe umeona Yanga kila siku anapoingia bure ni yeye tu peke yake atakaoleta mtindo huo.
Sasa na nani mwingine?
Marehemu Yusuf Manji aliingiza bure watu Mwanza. Tunacheza na El Merreikh. Uwanja ukawa umejaa na yeye mwenyewe kama tajiri bilionea alikuwa uwanjani na jasho linamtoka anahamasisha watu kushangilia. Sawa? Kwa hiyo kitendo alichokifanya si kigeni na si kibaya, ni kizuri zaidi kwa sasa hivi kwa Yanga kuwapa motisha. Bila hivyo tunaweza tukaondoka tupate motisha ya upatikane motisha ya wapenzi na wanachama nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Umeelewa? Na ndio maana sisi tunatumia juhudi zetu zote yani.
Ndio.
Yaani tunafanya kufa na kupona ili mradi sisi tuvuke hii mechi.
Kwani kwenye hili ndio.
Umeelewa? Tukishavuka sisi, sisi tutamsimanga hata kama yeye hataki kuonana na sisi, sisi tutamsimanga kwa njia zetu tunazozijua.
Kwani mnamsimanga kafanya baya lipi Magoma?
Sawa?
Engineer Hersi kafanya baya gani mpaka mumsimange? Kuna lipi ambalo linawakwaza?
Yes. Yes. Kitu cha kwanza, wapenzi walikuwa wameshasema muda mrefu sana kwamba yule kocha sio kocha, na mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kusema. Kwa sababu mimi unaona mimi ni mtu wa mpira.
Roman Falls sasa. Ndio.
Na ninapomuona mtu namwangalia tu kwamba huyu ni kocha au sio kocha, namwangalia siku ya kwanza ya pili najua huyu sio kocha.
Ndio. Ndio.
Nilisema kabisa kwamba Yanga sio academy ya kujifunzia wachezaji tunataka kwenda kuwauza nje. Hapana.
Ndio.
Ile ni klabu kubwa ambayo inataka na yeye vile vile ipate mataji makubwa kama yeye ya Afrika. Sio kumfunga Simba tu peke yake. Unaelewa? Tunataka tupate taji la kombe la Afrika. Au aidha tumekosa kosa basi tuwe tayari sisi tumeingia finali, iwe kama ile kombe la shirikisho. Yaani tunasema kwamba tumeingia finali, mwakani sisi tutachukua kombe. Ndio maana yake. Lakini sasa yeye kwanza mwanzo tukazungumza kabisa haja sio kuingia makundi. Unaona bwana?
Ndio.
Ni kitu ambacho ile kauli ni mbovu. Huwezi kusema sisi haja yetu kuingia makundi tu peke yake. Wewe ushafika mpaka finali, unasemaje haja yetu kuingia makundi?
Yule kocha anayefundisha academy, yule ni kocha wa academy, sio Yanga. Yanga ile timu kubwa. Sasa hili lote mapema tukimwambia huyu sio kocha, haitakiwa mapema afanye mapinduzi yale ya haraka, kujua kwamba huyu sio kocha. Sawa? Okay, ukigongwa na nyoka ambaye anatoka katika shimo, pale anapokugonga akirudia tena mara pili arudii pale.
Ndio.
Anarudia sehemu nyingine.
Ndio.
Sawa? Kutenda kosa si kosa, kurudia kosa ni kosa. Alete kocha ambaye mwenye profaili zake za kuifundisha Yanga, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, lakini hii sasa hivi hata tufunge miguu yetu tucheze mbungi, sisi mechi yetu tushinde, na nina uhakika kabisa kama tunakaa tuko katika uniform ambayo tunaenda nayo sasa hivi ya kujipanga, yule atachukua sisi na goli 4. Ile sio timu ya kutufunga sisi.
Kwa hiyo Magoma, tukibaki hapo hapo kwa injinia, unahisi haya malengo ya klabu ya kuishia makundi na injinia anavyosema kwamba hii michuano ni migumu, mashabiki wasichukulie kama ambavyo wanaona ni rahisi kutoboa kwenda mbali zaidi, malengo ya klabu pengine ni kuishia makundi, unahisi kwamba hawatendei haki na mipango hiyo pengine yeye ndo anaitaka?
Hatutendei haki, hatutendei haki, hatutendei haki, hatutendei haki.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu huwezi ukasema unataka kuishia makundi wakati mwenzako anapiga mpaka nusu finali, finali. Wewe unasemaje unataka kuishia makundi? Uliundwa yako ile klabu imeundwa kwa kuishia makundi.
Sasa
Klabu ile imeundwa kwa kuchukua makombe. Sasa makombe hayo unasema klabu ya makombe ndio inatakiwa na kombe hili tulibebe.
anaitengeneza klabu taratibu taratibu, kwa sababu huwezi kwenda kuanza kucheza fainali ya klabu bingwa alafu hata makundi hujawahi kufika, huwezi kuona pengine. Ndio.
Anatengeneza klabu, anatengeneza wachezaji. Klabu ishatengenezwa na wazee wetu, ndio sisi tupo. Tumetengeneza muda mrefu sana, na miaka 85 ile klabu. Sema anatengeneza timu na timu ile haitengenezwi. Timu ishatimia. Ile timu ile ya kuchukua ubingwa wa kombe la Afrika. Yeye tu kuna vitu anavikosea, na anavikosea kwa sababu hataki umoja. Ushaelewa bwana? Wale wanachama wenyewe vile kawabagua. Hicho ndio kitu ambacho kinachomuumiza mpaka sasa hivi. Kabagua wanachama. Kuwafanya hawa wenye haki na watu wamesusa wako pembeni. Haya hao wenye haki unaosema nini? Wafanye wao. Wanashindwa na wale wazee wao wale. Wanamwaga mbunge, wanakwenda Malawi, wanakwenda kuchinja mibuzi huko, alafu wanakwenda kule, wanakwenda kufungwa. Mpira hautaki hivyo. Sasa mpira unatakiwa ushirikiano.
Kwa hiyo unahisi wale wanaopelekwa si sahihi, pengine ungepewa nafasi hiyo wewe mzee Magoma, ukapelekwa Malawi kule, hata kama ni mbuzi inachinjwa lazima mshinde.
Kombe tumechukua. Sawa. Nasemaje? Kombe hili tunachukua.
Kombe gani sasa unazungumzia?
Hili kombe la Afrika, kama mimi niko pale, Na jinsi wanavyohudumiwa wao, ndio huduma ile inatoka kwangu mimi.
Ndio.
Sisi kombe tunachukua hili.
Kwa hiyo wale wanahudumiwa hawafanyi.
Hawawezi, hawawezi. Una bora wanahudumiwa lakini wanafanya mambo yao wanayojua wao wenyewe. Hawawezi.
Kwani wewe unahisi Yanga wanacheza mpira wa nguvu za giza?
Mshaelewa? Hatuko katika giza. Katika sisi sio wachezaji wa 12 nje ya uwanja.
Na si umezungumzia mbuzi zinachinjwa, sasa mbuzi nao ni shabiki wa 12.
Kwa wao watu wanaowaamini ndio wanafanya vitu hivyo.
Ambayo ndio mnasema mngeaminiwa nyinyi mngebeba ubingwa.
Sawa? Ndio maana yake tungebeba ubingwa.
Ndio maana nikauliza, kwa hiyo mnaamini mnacheza mpira wa nguvu za giza, manake mbuzi hahusiki na shabiki wa 12.
Sawa? Nasemaje?
Ndio.
Kwa hao waliowaamini ndio wako katika hali kama hiyo. Sawa? Lakini kwa sisi tunaojijua kwamba sisi ndio wazee, tunatumia hekima. Kwa sababu mchezaji lazima uzungumze naye.
Na hekima ndo na mbuzi sasa Magoma, kweli?
Sawa? Unasemaje?
Na hekima ndo na mbuzi.
Hekima yetu sisi haiko katika mbungi. Mbungi ni mpira mguuni, maana mbungi ni mpira mguuni. Kwa nini mbungi wewe unaimaanisha nini mbungi?
Maana umesema wale wanaaminiwa wanaenda kule wanachinja chinja mbuzi, ndo nikawa naulizia mbuzi na mpira wapi na
Sasa ile mibuzi ya wao sasa. Tena bwana, hiyo kuchinja mbuzi ni hiyo ya wao. Lakini sisi tunapiga mbungi. Mbungi ni maana yake mpira.
Of course hilo linaeleweka. Maana tulizungumzia viwili, mbuzi na mbungi, na vinafanana.
Usielewa? Mbuzi na mbungi.
Ndio.
Sawa bwana? Kwa hiyo mbungi tunapiga sisi.
Ndio.
Ambao sisi ndio watu wa uwanjani.
Ndio.
Sawa? Tunashangilia wachezaji, tunataka mpira mzuri, watupigie mbungi, ndio maana yake. Sawa? Ile kuchinja mbuzi nini huko huko, hao watu wao wenyewe wanaowajua wao. Na ndio maana yule akaamua akaona kabisa kwamba sisi mechi tumeipoteza hii, Yanga hawatokwenda uwanjani kwenda kuangalia kwa sababu washaiona ile timu mbovu. Sawa bwana? Mpira unaocheza uriziki. Watu watakaa katika TV wanaangalia. Sawa bwana? Sasa wataona bora tuwaingize hawa bure. Sasa mimi nadhani hawa wanaolalamika labda Simba, lakini sio Yanga. Yanga ushawaambia bure wanaingia. Kwa nini wasiende? Akilalamika.
Mtu ni Simba, kwa hiyo unataka hela upate vipi? Hela yule tayari kishakusanya hela za Yanga zote anazo yeye.
Lakini hamuoni sasa mnalemazwa kama mashabiki na klabu inahitaji mapato yenu, nyinyi mnavyoingia na viingilio ndo mnachangia mapato ya klabu. Hamuoni mnalemazwa Magoma?
Unajua vyanzo vya Yanga viko vingapi vya kuingiza hela?
Sasa kwani vyanzo ni vipi unavyodhani wewe viko pale Jangwani?
Sio mapato tu peke yake. Vyanzo sio mapato peke yake. Yaani chanzo cha kuingiza watu ni kipato cha chini kabisa.
Ambacho
Lakini kuna wadhamini pale.
Ndiyo.
Sawa? Azam kwa mwaka anatoa bilioni 5. Sawa? Yu nani GSM anatoa bilioni 5. Sawa bana? SportPesa anatoa bilioni 15 wanakusanya kwa mwaka. Utalinganisha na kiingilio cha uwanjani. Kiingilio cha uwanjani ni hela ndogo tu.
Kwa hiyo muendelee.
Sawa? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba ingieni bure, anatoa motisha kwa timu yake. Wale wana mabilioni ya pesa wanayo, wameyalalia.
Sasa mashabiki wengine hawajaridhishwa na hizi bure bure.
Umeelewa?
Wale unawaambieje?
Sasa kama hao sio Yanga, hao wanasema jalizishwa bure bure, sio Yanga au Simba. Wanataka kututafutia lao.
Kwa hiyo Yanga
Sisi tunataka tuingie ndani tukahamasishe timu ishinde. Sasa wanasema kwamba kuingia bure bure haiwezekani.
Kwa hiyo kwa ufupi Yanga wote nyinyi mnapenda bure na hakuna wa kupinga.
Nasemaje?
Ndio.
Kwani ile klabu ya nani?
Klabu ya wanachama ya wananchi.
Wewe hiyo redio uliokuwepo hapo, redio ya nani?
Hii sio ya wanachama wala sio ya wananchi.
Sasa kama mwenyewe akiamua kutoa motisha tu, tangazeni mimi natoa mabilioni ya pesa na kupeni bure, kuna ubaya?
Atakuwa kaamua lakini sasa lakini kwa football club sasa sio tunasema mnalemazwa.
Utachukia wewe? Kaamua. Kaamua. Sio kulemazwa. Ile inatoka mara chache chache sana. Inatoka timu inapofanya vibaya au inapokuwa katika nafasi ngumu na inahitaji support ya washangiliaji nje.
Ndio.
Ndio kitu kile kinafanyika hivyo. Chele bwana, ndio kitu hicho kinafanyika hivyo ili kuwapa wale wachezaji na wao vile wapate motisha fulani. Sasa mtu anapoamua mwenye mali yake akisema bwana mimi nataka kutoa bure hiki kitu, wewe usimwambie kwamba kwa nini unatoa bure? Hela si anayo, si yake mwenyewe.
Kwa sababu hao mashabiki Magoma, hao mashabiki wanakuwa tayari kulipia viingilio na usafiri mpaka kwenye nchi Rwanda huko, wanakwenda Afrika Kusini, wanakwenda Malawi kwa gharama zao ambazo zinakuwa ni kosti kubwa zaidi hata ya kiingilio.
Kwani kuna tatizo gani?
Ndio wanasema kwa nini kule mbali wanaweza, hapa nyumbani wanadekezwa. We hilo unalisemeje Magoma?
Si kweli. Si kweli, si kweli.
Ndio, ndio.
Wanaokwenda South Africa kwenda kuishangilia Yanga bado kuna mkono wa Engineer Hersi.
Kwa hiyo hawaendi
Klabu inatoa pesa, hawatoi senti 5 wale. Mimi ndo nakwambia sasa. Wewe kama unataka kujua, wewe unataka mimi kunikwambie, mimi ndo najua.
Magoma, Magoma na tuambie.
Klabu inatenga fungu, lakini fungu lile linakuwa chini ya kapeti, halishangazwi. Sawa bwana?
Ndio.
Ndivyo hivyo wanapokwenda. Sawa?
Alafu mashabiki ndio.
Sasa wao kama wao wanakwenda kule, alafu wao ndo wanachukia kwamba watu wasiingie bure, basi wale wanaosafirisha sio Yanga, wale Simba. Wale uongozi wanaosafirisha wale kwenda Malawi, kwenda wapi, kwenda wapi, basi wao Simba sio Yanga wale. Kwa sababu kama ni Yanga kweli, sisi tunataka tuingie uwanjani tukaihamasishe timu yetu ili ipate wachezaji wapate nguvu tushinde hii mechi.
Kwa hiyo kumbe ndio.
Kwa hiyo wameliangalia kama uongozi wakaona hii lazima sisi tuitoe bure, kwani kuna ubaya gani? Sasa ukimwona mtu analalamika, oh, kwa nini tuingia bure, kwa nini?
Kwa ile kumbe
Huyo sio Yanga, huyo Simba bwana.
kwa hiyo kumbe Magoma,
Hata mimi mwenyewe bure nakwenda bebe.
kwa hiyo kumbe Magoma ya tunaambiwa mashabiki wamelipa viingilio, mabasi yanajaa na nini, kumbe ni danganya toto.
Yale maneno, maneno.
Ndio, ndio.
Yale maneno, yale maneno. Yaani huku nje lazima umwambiwe hivyo kwamba wanalipa magari, wanalipa nini, hakuna kitu kama hicho.
Ila watu wa ndani mnajua ni mkono ndio.
Ni klabu ndio inatenga. Sisi tunajua, tunajua kama ni mkono wa engineer. Sawa eh? Inatoka pesa na wale wanapata magari na wanasafiri kule kule, wanakwenda wanakula. Unaelewa? Usimuone mtu anakwenda mpaka Rwanda, mibasi yote inakwenda Rwanda, mechi ya kirafiki, unakwenda mpaka Rwanda. Wewe jiongeze wewe mwenyewe, wewe hata kama mtangazaji unajiongeza vile vile. Unakwendaje mechi ya kirafiki makundi na makundi?
Akili za kuambiwa unachanganya na za kwako.
Unachanganya nazo kwako wewe. Kwa hiyo sisi tunajua.
Unapata majibu na kaa zako kimya.
Sisi tunajua kama wao wanakwenda kule walipelekwa bure, Na gharama zile zikaingia klabu, Wanachukia vipi sasa kwa watu 60,000 wa kujaza uwanja wakiingia bure, wanachukia vipi?
Ndio. Ndio.
Mbona wao wanapata bure? Sawa? Mimi nasema kwamba kwa hili mimi niko nao viongozi kwa hili. Kwa hili
Kwa hili la bure uko na viongozi.
niko na viongozi kwamba tayari washabugi, wale washajua kwamba sisi tushabugi.
Ndio.
Naona na hii timu jinsi inavyocheza hapa, watazamaji watakuwa hawawezi kuja, wote watabaki majumbani kwao.
Ndio.
Sawa? Timu itahamasika vipi? Ili kufungua hamasa ni kuwaingiza wanachama wote au wapenzi wote bure uwanjani washangilie timu ili wachezaji wahamasike na tupate kushinda.
Ndio. Ndio.
Kuna ubaya gani? Zuri tu naliona hilo.
Ili Magoma Jumamosi mnatoboa?
Ile mechi na sisi tunatoboa, tunamfunga 60 na goli 4.
Mtapindua meza.
Tunapindua meza kibabe, wala usio na wasiwasi.
We utakuwepo kiwanjani?
Naangalia, naweza nikawa niko uwanjani au naweza nikawa niko nje ya uwanja.
Sasa kwa nini ukae nje ya uwanja wakati kiingilio bure na umesema hili ni jambo la msingi, uko pamoja na kiongozi?
Nakwenda msikitini, nakwenda kuswali, kuna swala zingine za kuiombea Yanga. Nakwenda kuswali sasa muda nitaupata vipi?
Kwa nini we kumbe sasa unawatenga mwenyewe Yanga? Maana yake hata wanakuwekea bure na hutaki kwenda. Shida nini?
Nasemaje?
Ndio.
Nisikilize, naweza mimi ukanikuta niko uwanjani na unaweza kwamba ndani usinikute mimi niko nje msikitini, mimi mtu wa ibada.
Yaani unapiga shikeli.
Napiga shikeli. Wewe kumbe unajua nini sasa?
Wewe unacheza nje ya uwanja Magoma.
Mimi nacheza Shamshin Kamari kumuomba Mwenyezi Mungu tushinde.
Wewe kumbe ushindi huu chochote kikitokea ni Magoma.
Ni wana Yanga. Ukisema ushindi huu kichochote kinatokea Magoma, huu ni ushindi wa wana Yanga. Lolote litakalotokea ni ushindi wa wana Yanga.
Lakini umetamka.
Sio Magoma peke yake ndio anafanya kitu kama hicho, hapana.
Umetamka mnashinda goli ngapi?
Nakwambiaje, si chini ya goli 4.
Ambaye hizo umeshaziona, umeng'amua.
Si chini ya goli 4. Huruma ya watu ndio tapigwa tatu, huruma ya watu. Kwa sababu upande wa kushoto nako kuna watu vile vile watapigwa tatu, wala usio na wasiwasi.
Basi mimi Magoma si neno, mimi si neno.
Sawa? Na sawa. Wewe usiye neno, wewe tulia, wewe kwa mengine yote nipige Jumapili uniulize, bwana mbona amezidi amekuwa mengi, namba ndio starehe yetu hiyo. Sawa?
Wewe wana Yanga wa relax, wanakwenda hatua ya makundi.
Wa relax. Sisi tunavuka kibabe. Hata tuvuke kibabe hapo ule engineer sisi tutamkabili sisi.
Ndio mnamkalia sasa, mnamkalia kitimoto.
Kumueleza kwa sababu tutamkalia kiti moto kwa sababu si bado mdogo. Ana akili za kitoto. Kwa hiyo sisi tutamwambia hapo unakosea 1 2 3. Lazima uwe na watu.
Kwani wewe kocha huyu wa sasa hivi ambaye caretaker huyu Patrick Mabedi kutoka Malawi ambaye ni anaapia kama msaidizi kwa sasa ndo head coach kipindi hiki cha mpito.
Sio kwenda peke yako tu.
Wewe unaamini anawavusha au bado tena engineer kuna utoto pale?
Nasemaje? Huyu kocha sio kocha, huyo wa Malawi, sawa? Na yule aliondoka sio kocha. Lakini kwa sababu hatuna kocha, inabidi yule akae kwenye benchi kutoa mafunzo, kwa sababu kwenye benchi anatakiwa lazima mtaalamu wa kutoa hata maelekezo. Mwache atoe maelekezo.
Manake yule ni kocha mwenye leseni zote zinazotakiwa mpaka na CAF. Wewe unasemaje sio kocha?
Bwana kama hizo leseni mimi naweza nikawa nazo, wewe nikakwambia na mimi nazo za CAF vile vile. Utaniambiaje? Kwani leseni si kama karatasi inatengenezwa?
Manake wewe huwezi kukaa kwenye benchi kama huja qualify, huna sifa.
Ndo nasemaje? Hayo makaratasi yanatengenezwa, unaweza ukatengeneza tu makaratasi ukakaa nayo kama yuko kocha Paul. Paul alikuwa ni kocha wa nani wa ubao. Sawa bwana?
Ndio.
Mafunzo yake yote yako ubaoni.
Ndio.
Uwanjani hawezi. Sawa?
Ye kanuna tu.
Sasa hata yule naye huwezi kujua. Anaweza kawa ni mtu wa physical lakini uwanjani naye akawa hawezi vile vile. Tunamtaka kocha wa ball. Sawa? Ball utembee watu
Sasa wewe unadhani kwa sasa kwa Yanga hii kocha wa aina gani ndo anafaa pale? Ukiambiwa upropose pale wewe.
kwa mtu ambaye niliomuona machoni.
Ndio.
Nabi timu anaiweza. Sawa?
Gamondi.
Kuna huyu kuna Gamondi timu anaiweza, lakini kuna vitu fulani hapa katikati alivifanya ambavyo huyu inaweza ikawa sababu ya kuto kumchukua. Sababu Gamondi ndio alikuwa alipokuta kambi, kenda nayo kambi, akawa anaruhusu wachezaji watoke majumbani. Sawa? Toka letu sisi alitufaa hilo. Kwa yule akawa
Kwa hiyo kocha anayefaa kwa sasa
ni Mohamed Nabi, na huyu kocha ambaye aliondoka hapa katikati aliyoiacha timu hii akaenda Morocco, nadhani kenda Morocco kitu kama cha huyu Mwarabu nani Sidi nani yule
kuna Miloud Hamdi, alafu pia vile vile kuna huyu Sead Ramovic.
aliondoka mwisho anakuja kuchukua huyu ni nani?
Huyu Gusaachia Ramovic.
Ramovic? Yule ndo mzuri kwa sababu yule si alikuwa mpaka kanafundisha na nini Singida. Yule ni mzuri kwa sababu tayari kashajua mazingira.
Miloud Hamdi na alikuwa Ismailia na kaishafukuzwa, akacheza michezo 11, kashinda michezo miwili tu.
Huyu ambaye alikuwa kwetu.
Huyo Miloud Hamdi alikuwa Singida, akaenda Ismailia kule Misri, amecheza michezo 10, amecheza michezo 11, ameshinda miwili tu, kafukuzwa.
Huyu sisi anatufaa. Sawa, huyo pamoja na kufukuzwa kwake yule sisi anatufaa. Kwa nini nakwambia anatufaa?
Huyo huyo Miloud. Ndio.
Kwa nini anatufaa? Yule kashafundisha timu zile za Uarabuni. Sawa? Ile timu ya Yanga inatakiwa ifundishwe na mzungu, Mwarabu, sawa bwana? Ndio anatakiwa wafundishe timu ile, sio Mswahili. Kocha wa Kiarabu anazifahamu timu za Uarabuni jinsi zilivyo.
Uzoefu wake. Sawa eh? Na sisi tunahitaji kufika mbele katika kombe la Afrika. Sawa eh? Kama tunahitaji kufika juu katika kombe la Afrika, inabidi lazima umpate kocha ambaye anauzijua zile timu za kaskazini.
Ndio. Kwa hiyo hapa sasa hapo ni Nabi na Miloud Hamdi basi.
Umeelewa? Ndivyo inavyotakiwa eh.
Kwa hiyo kama ni wito wako kwa viongozi wa warudishi hawa mabwana haraka sana.
Sana. Tena hao tena wakikuta timu ndio iko namna ile, haina matatizo kwa sababu huu nani Nabi anaijua ile timu ya Yanga. Akiingia yule hapati tabu, anarekebisha hiki kitu tayari safari inakwenda.
Na wote wako free kwa taarifa yako.
Sasa hao sasa wao wenyewe kazi kwao. Kama nataka makocha hao 10% haya, kwa sababu mimi sijaona huyo wa Ureno kafundisha timu huko Ureno toka miaka 80 mpaka nani yule Sudan toka miaka 80 anakuja sasa hivi. Utakuwa na nini sasa?
Magoma, tukushukuru.
Inshallah, inshallah.